La msingi ni focus, hakuna kitu kingine ambacho kinahitajika. Focus. Kama wata focus vizuri wachezaji, wakienda kuiangalia game, kuna baadhi ya makosa mengi madogo madogo ambayo yanasababishwa na kutokufocus. For instance, unaweza kuona second balls nyingi zilikuwa zinakuwa zina shida kwao. 45 minutes ya kwanza nadhani umeweza kuona hakucheza vizuri sana Ahli. Wangeweza kupata ushindi mkubwa kwenye 45 minutes, lakini bahati mbaya na wao japo walikuwa wanacheza, sio kama walikuwa waogopi Simba, bado walikuwa wanacheza pia wana hofu kwamba hii ni timu kubwa. Umeshaingia ndani katika Super 8 means wewe ni mkubwa tu. Kwa hiyo hata wao opponent wanakuja kukutana na wewe bado wanakuona wewe ni mkubwa. So to me naweza kusema kwamba bado they need to focus sana, concentration inatakiwa kuwepo ya hali ya juu sana kwa ajili ya game inafuata, kwa sababu I believe the game is on. Kama umeweza kucheza vizuri katika mechi dhidi ya Wydad, remember North Africa mbele ya Halaiki ile, they can play Cairo pia. Yeah. Sawa. Wangu mkakati wa mwalimu, mimi na wewe hatukuwepo katika preparation ya mwalimu kwenye nadhani wiki nzima au wiki mbili, sio? So mwalimu unapoona anapanga timu yake katika mazingira namna ile, means anajua kwamba amefanya kitu gani, amefanya kazi gani katika wiki nzima. Nadhani huu ni mpango mkakati wa mwalimu.